Mradi wa ujenzi wa gati katika halmashauri ya bandari nchini unaendelea kuwa mwiba kwa wavuvi licha ya serikali na kampuni ya Uchina inayoendeleza ukarabati wa gati hiyo kuahidi kuwapa fidia wavuvi haswa wale kutoka Mombasa. Hadi sasa wavuvi wanadai matumaini ni finyu kwa kupokea fidia. Tupate kuungana sasa na Francis Mtalaki atueleze mengi kuhusiana na tetesi hizo za wavuvi katika eneo la Mombasa. Kwako Mtalaki.
Na asante Mwanahamisi, ni kwamba wavuvi kutoka eneo hili la pwani na hususan kaunti ya Mombasa wamekuwa wakilalama kwamba kutokana na ile uchimbaji ambao unaendelea katika maeneo haya na hususan ujenzi wa gati nambari 24 katika halmashauri ya bandari ya Mombasa umekuwa ndio mwiba kwao, na ukiweza kuangalia mapato ya kuweza kuvua pato lao la siku, na wengi ambao wanategemea sana masuala ya uvuvi yamekuwa yakipungua, na hivyo basi licha ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuweza kuwapa baadhi ya wavuvi, maanake kuna sehemu 14 ambazo ziliweza kupokea boti mbili kila moja, na hilo likaweza kuonekana kama habari njema, lakini licha ya wao kila siku wanaenda baharini, wakirudi pato ni ndogo, wakienda wakirudi pato ni ndogo. Alafu pia serikali na ile kampuni ya Uchina iliweza kuahidi kwamba kutokana na ule ujenzi unaoendelea wa gati wataweza kupata baadhi ya fidia kutokana na kile ambacho kinaendelea katika fuo za Bara Hindi, manake ndio sababu kuu panapotoka mchanga na kuelekea katika mita kadhaa katika fuo za Bara Hindi ndani ya bahari, basi wale samaki huwa wanakimbia, na wanapoondoka katika yale makazi yao wao pia inakuwa changamoto kuweza kupata pato lao la siku. Lakini kwa sasa ningependa kumshirikisha mwenyekiti wa kitaifa hususan katika masuala ya wavuvi Bwana Hamid Mohamed, tueleze labda hili swala la dredging limeweza kuathiri vipi pato lenu la kila siku,
Jina langu ni Hamid Mohamed Omar, ni mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa wavuvi nchini Kenya. Swala la uchimbaji bahari katika berth namba 24 ambalo linapatikana sehemu ya Kipevu, kwa hakika limeathiri si mkono wa bahari tu ulioingia katika bandari ya Mombasa, pia katika bahari kuu ambayo sehemu ile matope haya huenda yakitupwa. Tukizungumzia huu mkono wa bahari ambao umeingia kupita katika bandari ya Mombasa, kuna BMU zaidi ya 6 katika sehemu ile, nikianza na Mkupe BMU, nikija Ngare BMU, nikija Kitanga Juu BMU, zote zimekufa. Natumia neno kufa kwa sababu walikuwa wakipata mapato kila siku sio chini ya kilo 100 za samaki. Hivi sasa hata kilo 10 ni bahati nasibu. Msimu huu uliokuwa wa mvua tulikuwa tunatarajia kuvua kamba kwa wingi sana, kwa sababu kama mnavyofahamu wakati wa msimu wa mvua na sehemu ile ina mikoko kwa wingi, tunatarajia kamba kwa wingi. Jambo la kusikitisha, hao kamba mwaka huu wamekuwa kama tunu kwetu sisi.
na labda mumeweza kuzungumza kuhusiana na swala la fidia, mmepewa, imefikia wapi?
Swala hili kweli tumelizungumza kwa muda mrefu na ofisi husika haswa mahususa Kenya Port Authority, lakini mpaka sasa hakuna mazao yaliyopatikana. Ni kama kelele tulizozipiga ama kuzungumza ni kama tumepigia mbuzi gita, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kwamba wavuvi watapata fidia zao wakati ujenzi huu wa bathi namba 24 unaendelea, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho wavuvi wamehusishwa. Hivi sasa ninavyokuambia, nataraji baada ya wiki hii tutaitana BMU 14 ambazo ziko Mombasa, tuweze kukaa chini na kuzungumza, tuone tutachukua mkondo upi mpya wa kuweza kudai haki zetu.
Mmepata waziri mpya, Waziri Munya, labda matarajio yako ni yapi? Manake ni wiki jana tu rais aliweza kutangaza hapa hapa Mombasa kwamba na amekwisha chukua usukani, labda kutoka kwake ungetaraji nini kuhusiana na swala hili na kuweza kuongeza pato? Manake wakazi wengi wanategemea biashara kama hizi.
Kwanza ninashukuru kwa swali hilo ndugu Mtalaki. Kwamba kwanza tunataka tumshukuru rais kwamba ametuondolea waziri ambaye tumefanya naye kazi kwa muhula kama miaka mitatu minne, ambaye ni Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, na akatupatia Bwana Peter Munya. Na kama tunavyofahamu Bwana Peter Munya ni mchapakazi. Ni matumaini yangu kwamba rais alipompa jukumu la kuchukua wizara hii ya uvuvi na Blue Economy, ninaamini kwamba Bwana Kimunya Atatuletea mabadiliko na pia atashirikiana na watu walioko chini. Nikimwambia kwamba waziri karibu katika Ministry of Fisheries, na wizara hii ni wizara ambayo watu wanafanya kama teamwork, na hakika kwamba Bwana Kimunya safari yake ya kwanza ambayo ataifanya mjini Mombasa au sehemu za pwani, sisi tunamkaribisha kama wavuvi na tunamwahidi kwamba tutashirikiana naye kikamilifu, na wakati atakapokuja sisi tuko tayari tumfunze yale tunayoyajua na yeye atufunze yale atakayokuja nayo.
Ungetarajia nini kuhusiana na utata huu lalo hususan?
Kwa sababu waziri huyu ni mpya katika doketi hii ya Fisheries and Blue Economy, ni matumaini yangu kwamba akija ataweza kuliangalia swala la kulipa ridhaa kwa wavuvi ambalo ndio swala nyeti katika mkoa wa Pwani, na pili kuliangalia swala la ardhi ambazo zile bandari zilizokuwa zimepewa BMU ili kuzifanyia kazi zile ambazo zimekuwa zimechukuliwa na mabwenyenye, na imani kwamba Bwana Munya atatilia mkono na atahakikisha kwamba ardhi hizo zimerudi tena kwa wavuvi.
Mwaka jana serikali ya kitaifa ilikuwa na mshawasho mkubwa sana kuhusiana na ile swala la blue economy na hususan kwa wavuvi kuweza kuongeza pato, lakini unaona kuna changamoto zinazokuja. Serikali za kaunti pia zimekuwa zikifanya juhudi kadha wa kadha kuhakikisha kwamba labda mnaweza kupata kibaba zaidi. Wewe mwaka huu unataraji nini?
Kwa kweli katika ufahamu wangu ni kwamba serikali ikishirikiana na World Bank wameweza kutoa bilioni 10 ambazo bilioni 10 hizi zitafaidisha kaunti tano ambazo ziko katika mwambao wa pwani, tukianza na Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu. Kitu ambacho ningependa kusema nikiwa mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa wavuvi nchini Kenya ni kwamba kumwambia mwenyekiti wa Implementation Committee Mheshimiwa Jenerali Madhedhe kwamba sisi kama stakeholder wasituweke nje katika ruzuku hii iliyotoka. Kwa hivyo pia sisi tunaomba tupewe nafasi katika ruzuku hii ili iweze kutufikia, kwa sababu tuna majukumu makubwa mashinani.
Asante sana Bwana Hamed Omar kwa muda wako ukizungumza nasi kuhusiana na swala hili ambalo linahusiana na uchumi wa pwani na kwa wakazi wengi ambao kwa siku ya kawaida wao hutegemea biashara mbalimbali, kama ni kuelekea baharini kuweza kuenda kuvua samaki. Wanaporudi basi watakuweza kumuuza yule samaki kwa mteja yeyote, alafu pia anapata senti, gurudumu la maisha linasonga mbele. Lakini changamoto ibuka ambazo zimeweza kujitokeza ni lazima ziweze kushughulikiwa iwapo sekta hii itaweza kunawiri kama alivyoweza kusema mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha wavuvi humu nchini. Ni hayo kwa sasa kutoka kaunti Mombasa, kwako Mwanahamisi.